Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa tabibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalqi ajma'in, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. ويقول الله سبحانه وتعالى: السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه إلى آخر الآية. Alhamdulillah, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tupo katika mwezi wa Ramadhani bado tukiwa katika kumi la pili ambalo kwamba ni kumi la maghfira, baada ya kupitiwa na kumi la kwanza ambalo kumi lenyewe kama alivyotueleza Mtume alayhi salatu wassalam ni kumi la rehma. Tutarajia inshallah kwamba kila mmoja wetu awe ameipata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumi hili la pili, ndugu zangu, ni kumi la maghfira ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka na kuliandaa kwa sababu ya kuwapatia msamaha wale ambao kwamba watakuwa tayari kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo la muhimu ndugu zangu ni kufanya bidii na juhudi na kujitahidi zaidi katika kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darsa yetu kama hii ambayo kwamba inayoendelezwa hapa msikitini Masjidi Sheikh Jundan, ni kuelezea wale awailul muslimin, yani wa kwanza waliopata bahati ya kuingia katika Uislamu, yani baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kutumilizwa, kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowachagua wa kwanza kupata bahati hii na kupata hidaya wa kwanza kuingia katika Uislamu, ambao ni Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu na Sayyidina Ali bin Abi Talib na Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha na Sayyidina Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, Sayyidina Zaid bin Haritha radhiyallahu anhu. Pamoja hao ni katika wale ambao kwamba walioingia katika Uislamu wa kwanza. Kwa hivyo inshallah leo kwa muda huu ambao kwamba tuko nao tutazungumzia kuhusiana ama tutagusia kuhusiana na tarikh ama sira ya Sayyidatna Khadija radhiyallahu anha. Bibi Khadija radhiyallahu anha, ndugu zangu, yatosha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, kwamba Mtume Muhammad ambaye ni an-nabi, an-nabi maana yake ni mtume mtukufu wa daraja, na hii ndivyo alivyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuita Mtume alayhi salatu wassalam sana ndani ya Al-Qur'anul Karim. Utapata katika aya nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuita mtume kwa jina hili tukufu lenye utukufu na daraja kubwa na heshima kubwa, akimwambia ya ayuhan nabiyyu, tofauti na mitume wengine. Utapata Allah anamuita Nabii Allah Ibrahim ya Ibrahim, ya Nuh, ya Hud, ya Saleh.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina ambalo Allah anamuita kwa nidaa ni ya ayuhan nabi ama ya ayuhar rasul. Hauwezi kupanda ndani ya Al-Qur'anul Karim yote, kuna sehemu Allah amemuita Mtume Muhammad kwa ya Muhammad, hakuna. Bali akizungumzia habari ya Mtume alayhi salatu wassalam bila ya kumuita, ndio hutumia Muhammadur Rasulullah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ahzab anatuambia kwamba an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, ya kwamba Mtume Muhammad ambaye ni mtume mtukufu wa daraja ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao. Yani Mtume alayhi salatu wassalam yeye ni bora kuliko hata nafsi yako wewe mwenyewe. Lau utakuwa waipenda nafsi yako kuliko kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, bado wewe hujawa mu'min. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Hawezi mmoja wenu kuwa na imani, hawezi mmoja wenu kuwa na imani. Na maneno haya Muislamu yachukulie kwa uzito mkubwa sana. Imani yako haitaweza kukamilika kisawasawa kama hautampenda Mtume Muhammad kuliko nafsi yako, kuliko watoto wako, kuliko wazazi wako, kuliko biashara yako, kuliko mali yako, kuliko kazi yako, kuliko lolote lingine. Kwa hivyo Allah anatuambia kwamba Mtume Muhammad ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao, wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze Mtume alayhi salatu wassalam wote ni mamama wa waumini. Kwa hivyo ni jukumu la Muislamu kuwa na heshima na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambao wewe hupendi kukosewa heshima nyumba yako, hupendi kuharibiwa jina nyumba yako, vile vile usiharibie jina nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kushangaza katika ulimwengu wetu huu kuna watu ambao kwamba wanaiharibia jina nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanamtukana Bibi Aisha radhiallahu anha, kuna watu wanamtukana Bibi Hafsa radhiallahu anha, na wanadai yasumun annahum muslimun, wanadai kwamba wao ni Waislamu. Yazumun annahum yuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanadai eti kwamba wao wanawapenda jamaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inakuwaje wampenda Mtume? Inakuwaje wapenda nyumba ya Mtume baadaye waiharibu nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati unamtukana Bibi Aisha radhiallahu anha, mke ambaye Mtume alimpenda na kumsifu, wakati wamtukana Bibi Hafsa radhiallahu anha, wewe wajiweka kiwango gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo miongoni mwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, na ambaye alipata nafasi kubwa na alipata baadhi kubwa yeye kuwa wa kwanza katika kila jambo ni Bibi Khadija radhiallahu anha. Bibi Khadija ukimtizama, yeye ndio wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ijmaa ya maulama wote, kabla ya mtu yoyote kuingia katika Uislamu. Baada ya Mtume Muhammad kupewa utume, wa kwanza aliyemwamini Mtume si mwingine bali ni Sayyidatna Khadija radhiallahu anha. Hii ni bahati kubwa ndugu zangu. Kwa hivyo ukisoma katika sira tuambia awwalu man amana bihi minan nisa'i Khadija, katika wanawake ni Bibi Khadija, lakini katika watu wote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwingine aliyepata nafasi hii ya kumwamini Mtume ni Bibi Khadija radhiallahu anha.
Bibi Khadija radhiallahu anha ndio ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa nafasi na alimchagua kuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumjalia kwamba watoto wa Mtume takriban 6 wazaliwe na Bibi Khadija radhiallahu anha. Bibi Khadija radhiallahu anha ndio wa kwanza aliyeswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukimtizama Bibi Khadija utampata yeye ni wa kwanza katika kila jambo. Bibi Khadija radhiallahu anha, ndugu zangu, ni mwanamke mtukufu sana. Ukiangalia Bibi Khadija kabla ya Mtume kupewa utume, Bibi Khadija alizaliwa kabla ya Mtume kwa miaka kadhaa. Yeye alikuwa ni mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa takriban miaka 15. Yani kabla ya kutokea tukio la ndovu ambalo kwamba lilipatikana kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache, Bibi Khadija radhiallahu anha yeye ndio alizaliwa. Bibi Khadija radhiallahu anha Makka, ndugu zangu, alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ni mtukufu, anaitwa At-Tahira. Alikuwa anaitwa kwa jina la At-Tahira, mwanamke msafi, aqila, mwanamke ambaye kwamba mwenye akili, hazima, mwanamke ambaye kwamba ni mwenye aliye madhubuti katika mambo yake, tajira. Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke mfanyabiashara mkubwa na hodari katika biashara, tajiri, bali alikuwa na mali kiasi ya kuwaajiri wanaume na kuwatuma na mali yake kutoka Makka kwenda Sham kwenda kufanya biashara. Ukisikia mwanamke anaendeleza biashara, bila shaka ujue ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa na akili kali, naye mwenyewe ni Mquraish, aban wa umma, kwa baba na mama ni mwanamke ambaye kwamba ni mtukufu, ambaye nasaba yake inashikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Qusay, ambaye kwamba Qusay ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija radhiallahu anha kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameolewa kwanza na Atiq ama Atiq, alimuoa Bibi Khadija radhiallahu anha. Mwingine ambaye kwamba aliyomuoa Bibi Khadija ni Abu Hala, babake Hala, pia alimuoa Bibi Khadija radhiallahu anha. Huyu wa kwanza alimuoa, lakini hakuwa na maisha marefu na Bibi Khadija akawa ni mwenye kufariki. Akaolewa na wa pili ambaye kwamba ni Atiq, akawa vile vile baada ya muda fulani hawakuishi sana, bibi akawa ni mwenye kufariki. Bibi Khadija akakaa kwa muda bila ya kuolewa, na si kwamba ilikuwa hakuna wenye kumwoa, kwa sababu mwanamke mwenye mali kiasi hii, mwanamke mtukufu, nani ambaye kwamba atakuwa hataki kumwoa? Miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya mtu atafute mke, anapotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sababu ambazo Bibi Khadija mwenyewe alikuwa nazo zote. Mtume Muhammad anasema tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sababu ya mambo manne. Lijamaliha, kwa sababu ya uzuri wake. Kila mmoja yuwapenda mwanamke mzuri anayevutia. Hakuna mtu ambaye kwamba yuwapenda kuoa mwanamke ambaye kwamba hampendezi, na ndio Allah alivyotuambia ndani ya Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa, mkitaka kuoa oeni wanawake wanaowapendeza. Na ndio maana katika Uislamu imeruhusiwa kama unataka kumuoa mwanamke, umeruhusiwa kumwangalia uso na viganja viwili vya mikono ili ujue wamuoa mwanamke wa aina gani. Sema wenyewe Usikubali kuuziwa mbuzi ndani ya gunia. Bi maana wewe humjui wamuoa nani, kesho ndio wafika bibi harusi ni huyu, ushaozeshwa, umeanza kuruka. Mimi bwana sikumuona, kumbe ni huyu. Isipokuwa ulimwengu wetu huu, kabla ya kuoana kuna muqaddimat, kuna introduction nyingi zaendelea. Watu hujuana, wakatumiana mapicha mpaka ya uchi, waliyadhu billah, wakachati usiku mzima, wakatoka wakaenda outing, wakafanya wanaotaka kuyafanya. Bali maajabu ni kwamba ukiwa na nia ya kumwoa msichana kama ushamuoa, yani una ruhusa ya kwenda kwao, mkae kwa fara tena, baba na mama za ukaondoka kabisa, mkaachiwa peke yenu, mkakaa mkazungumza. Mwisho wake akamwambia kidogo, mama, nataka kutoka na fulani niende naye mahali fulani, wapewa ruhusa, ambayo ni kinyume na Uislamu. Kwa hiyo mwanamke huolewa kwa uzuri. Bibi Khadija radhiallahu anha alikuwa na uzuri. Mwanamke huolewa lihasabiha, kwa cheo chake. Bibi Khadija alikuwa na cheo, ni mwanamke mtukufu, ni Mkureishi, ni mwanamke tajiri. Mwanamke huolewa limaliha, kwa mali yake. Bibi Khadija alikuwa na mali mpaka yuajiri wanaume kwenda kufanya kazi, yuajiri wanaume biashara. Manake zamani zaidi ni kutoka Maka kwenda Sham, chukue bidhaa kutoka Maka mtu aende Sham, achukue za Sham arudi nazo Maka. Zamani ilikuwa mara nyingi ni barter trade, yani biashara ya kubadilishana vitu kwa vitu, si sana pesa. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Maka wanavyo Sham hawana, kuna vitu Sham wanao Maka hawana. Kwa hivyo wachukua bidhaa kutoka Maka wapeleka Sham. Na Mtume alayhi salatu wassalam, ukimwangalia Mtume alijifunza biashara kutoka kwa ammi yake Abu Talib. Bado Mtume ni mdogo, takriban miaka 12. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mdogo miaka 12, anaondoka na ammi yake Abu Talib kwenda kufanya biashara Sham. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mfanyaji kazi, hakuwa mzembe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa mvivu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana sallallahu alaihi wasallam yar'a al-ghanama li ahli Makkah ala qararit. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichunga mbuzi na kondoo kwa watu wa Makkah. Lakini saa hii ndugu zangu vijana wa zama hizi, tunachagua kazi vibaya sana. Yaani ile kazi ni kazi, sisi hatuna. Yaani mtu lazima upate kazi aina fulani, afadhali usote siku zote wakaa nyumbani kwa baba na mama, wala nyumbani huna lolote unalosaidia. Kazi yoyote unayotaka waichagua kwanza. Ukiona kazi ni ngumu, kazi siwezi fanya. Sisi wengi katika vijana wa zama hizi, hususan wale ambao wamesoma, wataka kazi za ofisi. Na tumesahau ndugu zangu kwamba ofisini kuna kompyuta, yaweza mtu mmoja akafanya kazi zote za ofisi. Kwa hivyo si kama zamani ambao kwa hitaji huyu huyu, mtu mmoja tu amekaa na kompyuta yake yuarani kampuni yote. Sasa wewe wasubiri kazi ya ofisi mpaka lini? Madamu umepata riziki yako ya halali, afadhali ufanye kazi ambayo mbele ya macho yako waiona ni duni, lakini wapata riziki ya halali, kuliko kufanya kazi ambayo kwamba utapata pesa nyingi, lakini pesa zenyewe ni za haramu. Wengi katika vijana tumekataa kazi, mwisho wake tumetumbukia katika kamari, pesa za rahisi eh? Tumetumbukia katika kukopa kwa Fuliza na sijui senti sijui na mitandao kibeo, app zimejaa katika simu za kukuhimiza wewe Muislamu kula riba. Lakini mtu ukimwambia afanye kazi ambayo itampatia riziki, hafanyi kazi. Ndugu zangu, Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ana mali. Mtume Muhammad alitaja hizi qualities ambazo mwanamke huolewa: mali, nasaba, lakini kuna la mwisho ambalo ni muhimu, wa dini ha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia na dini yake. Bimaana mwanamke yatakikanwa katika vitu vyote uchague mwenye dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fadhfar bidhati dini taribat yadak, Kwa sababu hivi vitu vyote vitaondoka. Uzuri utamwona ni mzuri, lakini baada ya kujifungua aweza akapatikana na shida, ugonjwa fulani, uzuri uko wapi? Utukufu kama ni nasaba yake ama ni familia yake, waweza ukaangalia sijui mali yake, mali huenda pia akaishiwa, na huenda mara nyingine ukamwoa mwanamke mwenye mali kukuzidi ikawa ni balaa, ukawa umeolewa baada ya kuoa, ukawa umeolewa baada ya kuoa, kwa sababu yeye akawa ana amri yake. Utamwambia nini? Yuani zaidi yako, yuapata pesa zaidi yako, wewe kama wapata 20,000 mshahara, yeye wala 40, utamwambia nini? Ndio yule ambaye hujenga ujeuri. Bibi Khadija radhiallahu anha alikuwa na mali yote haya, lakini alikuwa mke mwema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni mfano wanawake wa Kiislamu watakikana wachukue. Haiwi sababu mwanamke kumiliki utajiri na kumiliki kazi nzuri kushinda mume ndio sababu ya kumdharau mume wake. Bado wewe ni mke na bado una haki ya kumuheshimu mume wako, hata kama wapata laki mume wako yapata 10,000, lakini heshima lazima ibaki. Bibi Khadija radhiallahu anha, ndugu zangu, katika Makka baada ya kupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufika takriban miaka 25, Bibi Khadija anasikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Makka. Ameajiri wanaume huenda wakafanya biashara wakirudi. Anasikia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, na akhlaqi za Mtume ni zile ambazo kwamba kila mmoja wetu anazielewa. Akhlaqi za Mtume hata kabla ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia ni mdogo kuinukia kwake Mtume, nashaa bijamii alkhisal almahmuda, aliinukia kwa tabia nzuri. Ndugu zangu, Mtume Muhammad ni mdogo, alikuwa na tabia ya qani'an, kutosheka, juu la kwamba amepitia kwenye mitihani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuzaliwa babake amefariki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa yatima, wa huwa fi batni ummi, yuko yatima, yuko ndani ya tumbo la mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anazaliwa baada ya miaka 6 mamake yuwafariki dunia. Mtoto wa miaka 6 anapoteza mama, na Mtume anamzika mamake kwa mikono yake. Mtume Muhammad mamake amekufa wakati anamtizama hivi. Wamekwenda Madina kuzuru kabri ya babake Abdullah ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mamake yuarudi Makka, walipofika Abwa. Abwa ni qarya, ni village, kijiji kinachopatikana kati ya Makka na Madina. Mamake Mtume akaanza kushikwa na ugonjwa na mwisho wake akafariki. Mtume Muhammad ni mdogo, miaka 6 anamzika mamake. Angalia ndugu zangu, ikiwa ni uyatima, hakuna aliyeinukia na uyatima zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anachukuliwa na babu yake baada ya kufa mamake. Babu yake Abdul Muttalib anamlea Mtume Muhammad kwa miaka 2 peke yake. Miaka 2 peke yake. Mtume Muhammad ana miaka 8 anampoteza babu yake vile vile. Miaka 8. Angalia hali anayoinukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani asbab zote Allah anazifunga. Hakuna mama, hakuna baba, babu pia mwisho wake anachukuliwa na ammi yake Abu Talib. Abu Talib anamlelea Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafikia umri miaka 40 na zaidi, baada ya kupewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume aliinukia na tabia njema kuanzia ni mdogo. Allah alimuhifadhi na tabia zote za kijahilia ndani ya Makka, kwa sababu Waarabu walikuwa wakinywa pombe, Waarabu walikuwa wakisujudia masanamu, Waarabu walikuwa katika kila aina ya uchafu katika fi zaman ama fi ahdi aljahiliya, ignorant period, katika wakati ambao kwamba ilikuwa hakuna Uislamu, hakuna hidayah.
Lakini angalia, Mwenyezi Mungu alihifadhi nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa hawakuhusika katika mambo haya, si mamake, si babake, si babu yake. Aliyobahatikiwa kupata nafasi ya Uislamu ni ammi yake Mtume Muhammad, Abu Talib, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumwafikia kuweza kuamini. Sasa Bibi Khadija radhiallahu anha pale Makka anasikia akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ambazo kwamba wengi katika Waislamu tumepoteza tabia hizi. Mtume Muhammad alikuwa na tabia ya kutosheka. Wengi katika Waislamu tunapupa, tuna hirsi, tuna tamaa. Mtu anaenda mbio, hajali riziki yake yapatikana kwa njia gani. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, yati ala nnasi zamanun la yubali almar'u min aina akala. Kuna zama zitakuja mtu hajali amekula wapi, ahalalun am min haramin. Kila ukisikia majina ya kisasa deal, ukisikia deal ujue ni haramu. Oi, vipi ile dili yetu? Hizi dili nyingi huwa ni haramu. Na mtu hajali, mtu hajali wallahi. Mtu hajali kujiingiza katika kamari, kwa mfano jackpot, sport pesa, sijui nini, sijui betting nini. Kuna baadhi ya Waislamu tena wengine utashangaa mpaka ni wazee haswa, wacha vijana, wazee kabisa. Yani umekosa kazi, huna la kufanya, eti wakaa na simu kutafuta pesa za bure za kamari. Utabiri mechi fulani, timu fulani, ligi fulani, upate pesa. Mwingine yeye tu ni fuliza, yeye kazi yake ni riba tu. Akipata shida kidogo fuliza, mpaka yuandikwa kwenye CRB, yuwakopa na halipo. Na hizi ndugu zangu ni vitu vya haramu. Waislamu lazima tuchunge. Wengi katika Waislamu tumeingia katika janga la kuchukua mikopo hii, riba hizi. Tuchunge ndugu zangu, tuchunge sana ndugu zangu. Riba ni katika jambo baya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi. Riba ni kutangaza vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wewe tu ukitangaza vita na serikali ukawa wanted, wewe utaishi wapi? Wewe tu uwekwe mapicha yako kila mahali Mombasa na Kenya mzima, fulani huyu ni wanted. Wewe utakwenda nchi gani? Utakwenda wapi? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akwambie kwamba wewe watangaza vita na yeye na mtume wake. Kwa hivyo hivi vitu ndugu zangu watakikana kama Waislamu tuachane navyo, tuwe na akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutosheka, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume Muhammad, yeye ni mdogo, yualelewa na ammi yake Abu Talib, anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kula na wenzake. Tabia ya watoto wajua, kugombania chakula, kuvutana huku na huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na tabia hii. Wenzake wakigombania chakula, wakifanya uroho katika chakula, Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa kando. Bali wanasema alikuwa yuanywa maji na tende na anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli, mkweli ndugu zangu, mpaka Makka Makureshi wote kabla ya Mtume Muhammad hata kupewa utume walikuwa wanamjua kama As-Sadiq. Na tabia hii wengi katika Waislamu pia imepotea ndugu zangu. Tabia ya ukweli wengi katika Waislamu imepotea, na ni tabia ni muhimu Waislamu tuwe nayo. Tabia ya ukweli itamfikisha Muislamu pazuri ndugu zangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna as-sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Ukweli ndugu zangu waongoza katika wema, na wema waongoza katika pepo. Na hakika mtu atasema ukweli mpaka aandikwe mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni siddiq, huyu ni mkweli, huyu amefika katika daraja darajatu siddiqiyya, daraja kwamba yeye ni mkweli, daraja aliyoipata Sayyidina Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Upande mwingine Mtume Muhammad anatahadharisha na uongo, akituambia tuachane na uongo, Kwani uongo yahdi ila alfujur, wa inna alfujura yahdi ila an-nar, wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Uongo ndugu zangu waongoza katika ubaya, na ubaya wamuongoza mtu, wampeleka mtu motoni, na mtu ataendelea kusema uongo mpaka mbele ya Allah ataitwa jirongo, si mrongo eh? Fikiri tunajua katika Kiswahili kuna ukubwa, yaani huyu ni mtu ambaye amevuka mipaka katika uongo. Sasa wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wajulikana, umesainiwa kabisa, fulanun kadhabun, fulani ni jirongo hili. Unafikiri utaokoka wapi Muislamu? Kwa hivyo tutahadhari ndugu zangu, tutahadhari sana. Tabia Mtume ilikuwa ni mkweli, tabia ya Mtume Muhammad alikuwa mwaminifu, alikuwa hakuna mwaminifu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Pale Makka hata laqabuhu bil amin. Kabla Mtume Muhammad kupewa utume, Makka alikuwa anajulikana Mtume kama al amin. Tabia hii ni vile vile tukiangalia katika maisha yetu kwa Waislamu, tabia ya uaminifu ndugu zangu imeondoka. Wengi katika Uislamu hatuna uaminifu ndugu zangu. Wewe kama wajua hakuna uaminifu, angusha simu toka pale nje urudi. Leo kama hakuna CCTV, Sheikh Jundani hapa akaonekana ni fulani na akajulikana ni fulani, basi simu huioni ndugu zangu. Ni dakika tu. Na Ramadhani, imagine ni Ramadhani, mtu ankuja msikitini kuswali na amefunga, ajua simu hii si yangu, lakini mtu atatoa laini, atavunja laini kabisa, atachukua simu kama inapata na atakwenda kwa fundi, ataenda kuiflash basi, na hajali. Angusha pesa zako, enda nje urudi uangalie. Uaminifu ndugu zangu umetoweka kwetu sisi. Mtume Muhammad tabia kama hizi na sifa kama hizi, Bibi Khadija baada ya kuzisikia akaona hakuna mtu bora wa kunifanyia biashara yangu zaidi ya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija akabidi amuite Mtume sallallahu alaihi wasallam aje azungumze na yeye, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue biashara zake aende nazo Makka, aende nazo Sham, kutoka Makka kwenda Sham, aende afanye biashara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamshauri ammi yake, wasemaje? Mtume Muhammad bado ni mdogo. Ammi yake anamwambia naam, kuna shida njia ya Sham kuna Mayahudi na wewe, kwa sababu kuanzia mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda na ammi yake Abu Talib, ule mmoja Bahira alimwambia Abu Talib, rudi na huyu mtoto wapi? Makka, kwa sababu mimi nahofia lau Mayahudi watamtambua na zile alama ambazo mimi nimemtambua, basi watamdhuru. Lakini kwa sababu hali ya kimaisha ni ngumu, ikabidi ammi yake Mtume Muhammad Abu Talib anamwambia kubali, chukua biashara ya Bibi Khadija, nenda ukafanye biashara ili tupate riziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua biashara ya Bibi Khadija radhiallahu anha, anakwenda nayo Sham. Bibi Khadija anamfuatiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtumishi wake akiitwa Maisara, ili Maisara awe ni msaidizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maajabu ndugu zangu, tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisara anasema kwamba baada mimi nimepewa kwamba nimtumikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa akinitumikia mimi. Wewe upewe mtu ambaye kwamba uambiwe huyu bwana atakusaidia, atakutumikia. Mfano wewe ni driver, tuchukue mfano wa driver tu, masupplier hawa, kisha wamepewa tanboy wa kukubebea mzigo. Ukifika kwenye duka wewe wabeba mzigo kweli? Wakaa ndani ya gari, bali wamwamrisha fanya haraka haraka bana wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutumikiwa na Maisara alikuwa anamtumikia Maisara. Wakaenda na biashara, wakafika katika sehemu fulani, Mtume alayhi salatu wassalam akapumzika chini ya mti. Maisara Akitembea na Mtume alayhi salatu wassalam anaona maajabu. Maajabu, kitu cha kwanza anaona kuna kivuli kinamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitembea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wingu fulani la mfunika Mtume alayhi salatu wassalam asipigwe na jua. Maisara anatembea kwenye jua kali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunikwa na kiwingu. Akitembea kiwingu kinatembea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisimama kiwingu cha simama. Hizi ni katika irhasatun nubuwa, ni katika dalili na katika ishara ya kwamba huyu mtoto Muhammad bin Abdullah atakuwa ama atakuja kuwa mtume wa umma huu. Maisara, jambo lingine, alipokwenda anakutana na huyu kasisi ambaye kwamba akiitwa Nastura. Kasisi huyu walipokutana na Maisara, Mtume sallallahu alayhi wasallam amepumzika chini ya mti, wakati Maisara anajuana naye huyu kasisi. Kasisi anamuuliza Maisara, huyu ni nani? Huyu ni nani ambaye yuko chini ya mti? Maisara anamwambia, hadha rajulun min rijali Quraish, huyu ni mtu katika watu wa Makuraish, huyu ni mtu katika watu wa Makka. Tumefuatana pamoja, yeye amechukua biashara ya bosi wangu Bibi Khadija radhiyallahu anha. Yule kasisi anamwambia, ambaye atateremka hapa, la tanzilu min hadhihi shajara illa an-nabi, ama la yanzilu min hadhihi shajara illa nabiyyun, ambaye atateremka kutoka katika mti huu ni mtume, kwa sababu mimi namuona ishara zake, huyu atakuja kuwa mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda na biashara yake mpaka Sham ya Bibi Khadija, anauza. Mtume Muhammad alikuwa tofauti na watu wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na tabia ya kuwapa katika biashara, na hili katika jambo ambalo wengi katika wafanyabiashara, ndugu zangu, hatuna. Watu huwapa uongo ndani ya biashara. Bidhaa anayejua ni bidhaa fulani ya kampuni fulani, anajua kila kitu, lakini atamdanganya mwenzake, amwambie wallahi billahi tallahi, bidhaa hii ni bana, acha bana, huwezi kupata Mombasa yote, ili auze kwa kiasi cha juu, wakati anajua kabisa hii bidhaa ina matatizo. Na hili jambo ni makosa katika biashara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alipokuwa Sham, alivutana kidogo na mmoja katika mtu kutokana na bei. Ule mtu anamwambia ihlif billata wal uzza, basi hapa kwa Lata na Uzza. Anajua Waarabu wanaapa hivi. Mtume Muhammad anamwambia la, ana la ahlifu billata wal uzza, mimi siapi kwa Lata na Uzza. Ule mtu akaona msimamo wa huyu ni tofauti na watu wengine na wafanyabiashara wengine, akaambia sawa, mimi nimekubaliana na wewe moja kwa moja. Mtume Muhammad akafanya biashara, ndugu zangu, akachukua, akauza, akanunua, akarudi Makka kwa Bibi Khadija radhiallahu anha na faida zaidi walivyokuwa wakipata wengine, kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija alipoona kwamba biashara imekuwa tofauti, sio vile ambavyo kwamba alivyozoea, biashara imekuwa zaidi faida yake, na wala Mtume hakuwa na tamaa, bali alimletea Bibi Khadija alichonunua na alichouza na kila kitu akamaliza vizuri, akamletea hisabu yake vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ujanja, bila kutia sijui farasi, bila sijui kutia ngamia, bila kuongeza sijui nini. Kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasubiri kile ambacho wamekubaliana na Bibi Khadija radhiallahu anha kwamba utanilipa kiwango fulani. Bibi Khadija akamlipa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alimuahidi kwamba mimi nitakulipa zaidi ninavyowalipa wengine, kwa sababu mimi nimesikia Muhammad mambo yako wewe. Bibi Khadija bado anajaribu kuangalia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuuliza Maisara, he, umefuatana na Muhammad, yako vipi barabarani? Maisara anamueleza Bibi Khadija habari alizozipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija anavutika na Mtume alayhi salatu wassalam. Hapa ndugu zangu, tunatakikana tuwe na mafunzo makubwa. Wewe kijana unapotaka kuoa, ama wewe mwanamume unapotaka kuoa, lazima umtizame na umchunguze vizuri utakayemuoa ni nani. Na vile vile msichana ama mwanamke akitaka kuolewa lazima aangalie yuolewa na nani. Katika vitu ambavyo Mtume Muhammad ametuhimiza kuvitizama, ndugu zangu, ametuhimiza kuangalia zaidi tabia. Upande wa mwanamume Mtume Muhammad anatuambia idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija ambaye mwamridhia dini yake na tabia yake muozesheni. Tofauti ya sahihi, kitu cha kwanza waulizwa wafanya kazi wapi? Poti, bank, ana Prado, ana Isuzu, ana sijui nini, ana Peugeot, ana yani maswali mingi. Ehe, ukimuoa uenda kumweka nyumba gani wewe? Bamburi, Kisauni ama town center? Flat gani? Yani visingizio vingine ambavyo ndugu zangu vimewafanya wengi katika vijana washindwe kuoa. Wengi katika vijana hawajaoa, kweli uongo? Si kwamba hawataki kuoa. Hebu wewe fanya assessment yako, fanya research yako, jaribu kama vile inavyofanywa mambo nini, maoni ya kura haya. Hebu waulize vijana, nyinyi hamtaki kuoa kweli? Kisha umpate kijana mmoja asema sitaki kuoa. Ni kwa sababu hali ni ngumu ndugu zangu. Sheria imekuwa ngumu. Kwanza hiyo posa, sijui mahari, furniture, nyumba, sijui nyumba umweke nyumba gani? Yaani yote atakana yafuatiliwe, huyu binti wenda kumweka wapi wewe? Lakini ukija eti kama mimi vile kanzu kanzu, shekhe, ustadhi nini, hata kama una dini mpaka ya mwagika, ambia kwani binti yetu enda kula dini? Ndugu zangu, akhlaqi zimefikia hapa, na ndio maana unaona maisha yamekuwa magumu, hali zimekuwa ngumu. Uweza pata binti ambaye ana dini yake aenda kupewa muhuni. Kwa sababu ya nini? Ana pesa. Hata kama atadanganya, atakodisha Prado, atahaya Prado siku ile aonekane nalo, ankuja nalo na si yake, lakini itaonekana hivyo. Hata kama atakwenda kukodisha hoteli adanganye, lakini wewe la utasema ukweli hali yako na maisha yako, basi hakuna anayekutaka ndugu zangu. Bibi Khadija akawa anamchunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona mimi wale kule nyuma nimekataa wanaume wengi sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa yuataka kumuoa Bibi Khadija radhiallahu anha, kila mmoja, kila mmoja. Hakuna ambaye kwamba atapata katika zama zetu hizi, nani aone mwanamke mzuri, tajiri, ana cheo kizuri, baadaye litokeni zare, sisi tunaita zare, sio? Ulikataa nani? Nani? Ni pagumu hapa. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa watu ambao kwamba alisema watapata kivuli siku ya Kiyama ni rajulun da'athu mra'atu dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Si rahisi ndugu zangu, mwanamke ana uzuri, sio yule ambaye kwamba mwingine anasema huyu hataki niita bure sasa. Ana cheo, ana mali, ana uzuri, anakuita kwenda kufanya zinaa, umwambie unamwogopa Allah, utasema babu tauba maftuh, mlango wa toba uko wazi bana. Maana sisi wengine ndugu zangu hufanya makosa baadaye ujitu, jamanini, kwani tauba amewekewa nani? Sio amewekewa sisi Waislamu. Kwa hivyo mimi nitaendelea, lakini Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Au tuna aya tunazozitumia, lakini umesahau kwamba i'lamu anna Allaha shadidul iqab, pia Mwenyezi Mungu ni mwingi wa mateso, ni mwingi wa adhabu ndugu zangu. Ala kulli hali ndugu zangu, Bibi Khadija radhiallahu anha mwisho wake akaamua kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad hakumwambia wala hakuzungumza naye. Bibi Khadija mwenyewe tu aliona huyu ni mume bora kwangu. Bibi Khadija radhiallahu anha aliona huyu ni mume bora kwangu, hakuna mume bora zaidi ya huyu, baada ya kumfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akhlaqi za Mtume, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote ambao alielezewa na Maisara. Bibi Khadija sasa itakuwaje? Yeye ni mwanamke mtukufu, ni mwanamke ana haya yake, hawezi kumkabili Mtume na kumwambia naomba unioe. Ikabidi amtumie rafiki yake akiitwa Nufaisa ama Nafisa ni Umnia. Ikabidi amtume Nafisa amwambie nenda kwa Muhammad, mwambie mimi nimependezwa na yeye na nataka anioe. Mtume Muhammad anaenda kuambiwa amuoe mwanamke tajiri. Mtume Muhammad hana kitu. Hana kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa maskini, lakini ni umaskini wa kupenda mwenyewe. Hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam utajiri. Muhammad al-Busiri anatuambia warawadathu aljibalu shummu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tajiri. Utajiri hakutaka Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndio siku moja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anaingia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anampata Mtume Muhammad amelala katika mkeka mpaka zile alama za mkeka zimekaa katika mwili mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar machozi anamtoka, anamwambia ya Rasulullah, wafalme wa ulimwengu Kaisar na kina Kisra na wengineo wanalala katika vitanda vizuri, katika matresi nzuri, wewe Mtume Muhammad, mtume wa Allah, walala chini hivi bwana? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia Umar kweli, lakini mfanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ya Umar, la la la, ama tarda an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah? Umar huridhi kwamba Allah amewapa ulimwengu, sisi yetu ni akhira. Kisha Mtume Muhammad anamwambia ya Umar, mali walidunya karakibin istadalla tahta shajaratin thumma tarakaha. Mimi na ulimwengu wapi na wapi Umar? Mimi na ulimwengu ni kama mfano wa mtu aliyepanda katika kipando akafika kwenye mti akapumzika, baada ya mapumziko akaondoka, ule mti akauacha pale pale. Ndio sote ndugu zangu tuelewe katika ulimwengu tutapita. Kum fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil, kuwa ulimwenguni kama kwamba wewe ni mgeni ama mpita njia. Kwa hivyo ala kulli hali ndugu zangu, Mtume Muhammad akaolewa na Bibi Khadija akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu akamjalia watoto sita isipokuwa Ibrahimu peke yake, wakazaliwa na Bibi Khadija radhiyallahu anha. Bibi Khadija radhiyallahu anha aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 40. Mtume ana miaka 25. Na hapa kuna watu wale mustashriqun, orientist, wale a'daul Islam, wale maadui wa Uislamu ambao wanapenda kusema mtume wenu huyu kwa nini awe wake wengi huyu? Wapenda raha kweli, mponda raha huyu, mpenda starehe. Jamaa, kijana mwenye miaka 25 ende atafute mzee wa miaka 40 amfanye nini? Angalia kwamba kumwoa Mtume Muhammad Bibi Khadija ilikuwa ni kwa lengo la kidini na siasa ya kidini na siasa ya kidawa kabla Mtume Muhammad kupewa utume. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndio alipanga kwamba Mtume Muhammad amuoe Bibi Khadija ili utajiri wa Bibi Khadija iwe sababu ya kuutumikia Uislamu. Na ndio Allah ndani ya sura Ad-Duha akituambia wawajadaka ailan faaghna. Allah alikupata wewe ni maskini, Allah akakutajirisha, akakutolea mtu Bibi Khadija ambaye alifungua moyo wake, mali yake, kila kitu chake kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya kupewa wahi akawa ameshamuoa Bibi Khadija radhiyallahu anha. Mtume anatoka na uzito wa wahi, Jibrili amemteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika ghari Hira.
Mtume Muhammad ameanza kubabaika kwa sababu ni mara ya kwanza kumuona Jibril alayhi salam. Anarudi nyumbani na huku anatetemeka. Jibril amemteremkia na iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kama tunavyoelewa. Mara ya kwanza Mtume amwambia ma ana biqari'in, akambana mbavu zake mpaka Mtume anasema naona nafikia kiwango, naona roho yataka kutoka. Mara ya pili, mara ya tatu, Mtume anarudi nyumbani, anaambia Bibi Khadija, zammiluni zammiluni ya Khadija, nifinike nifinike ya Khadija. Bibi Khadija anamfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapaja yake, anamweka Mtume Muhammad katika kifua chake, anamtuliza Mtume alayhi salatu wassalam. Bali anamuuliza Mtume Muhammad, unamuona yuaja? Bibi Khadija anamweka upande wa kushoto, anamweka upande wa kulia. Mtume anamwambia bado namuona yule mtu yuaja. Mtume hamjui kama ni Jibril. Bibi Khadija mwisho wake anaondosha khimar, kitambara chake cha kichwa, malaika anapotea. Jibril alayhi salam. Bibi Khadija anamwambia la, huyu si sheitani, huyu ni malaika. Na wanawake wajue hili, wale ambao wanapenda kukaa nywele wazi ndani ya nyumba, uelewe kwamba mwanamke anayekaa kichwa wazi ndani ya nyumba, malaika hawaingii katika nyumba hiyo. Lakini zama hizi hata nje jamaa hutembea nywele wazi. Kwa hivyo ndugu zangu, Bibi Khadija radhiallahu anha akamtuliza Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anamwambia, ya Khadija, inni akhafu ala nafsi ya Khadija, najiogopea nafsi yangu kwamba labda kule kwenye majabali nilipokuwa nimekaa mimi nikiwa khalwa pamoja na Mola wangu, nikijiepusha na mazingira mabaya ya Makka, huenda nimepatikana na sheitani. Bi Khadija anamwambia la, kalla la yukhzika Allahu abada. Anamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambia haiwezekani, Allah hawezi kukufedhehesha, Allah hawezi kukudhalilisha, Allah hawezi kukuacha. Kwa nini? Kwa sababu anamwambia wewe Mtume Muhammad una sifa, mwenye kuwa na sifa hizo hawezi kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu. Anaambia innaka latasilu rahim, miongoni mwa sifa zako wewe waunga jamaa, miongoni mwa sifa zako tukri dhaifa, wewe miongoni mwa sifa zako wamuheshimu mgeni, wewe katika sifa zako wasaidia waliodhulumiwa. Kwa hivyo ndugu zangu, ikawa Bibi Khadija radhiallahu anha ni wenye kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija akajitolea kiwango kikubwa kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hali. Mtume alipokuwa katika shibi ya Abu Talib, walipokuwa wamefungiwa Mtume na jamaa zake, Bibi Khadija alikuwa tayari kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija radhiallahu anha mpaka hii sahifatu dhulma, ule mkataba wa dhulma ulipomalizika, hali ya Bibi Khadija ana miaka takriban 60 na amedhoofika Bibi Khadija radhiallahu anha. Mali yake yote ameyatumia kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuchukua muda mrefu Bibi Khadija baada ya kutoka hapo akawa ni mwenye kufariki, lakini baada ya kufanya kazi kubwa katika Uislamu, kazi ambayo Mtume Muhammad kila siku alikuwa anaikumbuka kazi hii na ihsani hii ya Bibi Khadija radhiallahu anha. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema, mimi sijamuonea wivu mke wa Mtume zaidi nilivyomuonea wivu Bibi Khadija radhiallahu anha, wakati mimi sijamuona Bibi Khadija, lakini asema nilipokuwa namsikia Mtume akimtaja sana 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 sana, mpaka Mtume alikuwa akichinja, mfano ni mbuzi, ni ngamia, ni nini, anasema hii wapelekeeni majirani wa Bibi Khadija. Kwa Bibi Aisha anasema nikafika mahali nikakasirika mimi, wivu si kwa sababu ya uhasidi, eh? Wivu na wivu ni kitu cha kawaida kwa mwanamke, na Muislamu atakana awe na wivu. Tuache zama hizi ambazo kwenye mitandao harusi zote za mitandao, harusi zote zinazofanyika ziko kwenye mitandao. Pata mtu amejiposti kwenye Facebook na mke wake, TikTok amejiweka na mke wake. Jamani, nini? Kwani wewe umeolea jamii?
Bibi Aisha anasema siku moja nilimwambia Mtume Muhammad, sasa wewe si umsahau huyu mzee, Mwenyezi Mungu amekubadilishia, amekupatia binti msichana, bado ndio ameinukia kama mimi. Wewe mkumbuka Bibi Khadija ambaye ni mzee mpaka leo. Mtume Muhammad alikasirika. Bibi Aisha anasema mpaka naona nywele zake hizi za mbele za cheza cheza kwa hasira. Anaambia, wewe umesema nini? Bibi Aisha anasema nikafika mahali nikasema kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mtume wake hasira itulie, basi mimi sitazungumza tena neno baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bibi Aisha, achana na Bibi Khadija. Bibi Khadija ni mwanamke ambaye kwamba aliniamini mimi wakati kila mmoja alikataa kuniamini. Bibi Khadija ni mwanamke aliyoniamini kila mmoja alipokataa kuniamini. Bibi Khadija ni mwanamke ambaye alitoa chake, roho yake, mali yake, kila kitu chake wakati kila mmoja aliziwia. Bibi Khadija ni mwanamke ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alininyima mimi watoto kwa wanawake wengine, akanipatia kwa Bibi Khadija radhiallahu anha. Kwa Bibi Khadija, ndugu zangu, cheo chake ni kikubwa sana. Mwisho wake ndugu zangu, Bibi Khadija bado hajafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambashiria pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma Jibrili alayhi salamu siku hiyo, na Bibi Khadija amechukua chombo cha mchuzi ama maji ama kinywaji, anampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibrili anamteremkia kwa amri ya Mwenyezi Mungu, anamwambia ya Muhammad, Allahu yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu anakusalimia. Wa ana Jibril, mimi vile vile Jibrili nakusalimia. Mwenyezi Mungu anasema Bibi Khadija yuwaja huyo Khadija amebeba mchuzi na chakula katika mikono yake mitukufu, yuwakuletea. Akija mwambie Mwenyezi Mungu yuwamsalimia, na Mwenyezi Mungu anambashiria kwamba amemjengea nyumba katika pepo. Bibi Khadija bado hajaondoka katika ulimwengu, amejengewa nyumba katika pepo, nyumba ambayo kwamba la sakhab fihi wala nasab, hakuna kelele wala hakuna taabu. Hata zile estate unazoziona matajiri wanaishi, kelele zimejaa za magari, ndege kwa juu nini, lakini nyumba ya Bibi Khadija ndani ya pepo hakuna kelele, hakuna taabu, hakuna mashaka. Yote haya ndugu zangu, Bibi Khadija aliyapata baada ya kujitolea kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni mingi ambayo kwamba ni katika manaqib ya Bibi Khadija na katika matukufu yake, lakini kulingana na wakati inshallah tukomee hapa na tujifunze katika mengi ambayo kwamba tumeyapata katika sira ya mwanamke mtukufu huyu Bibi Khadija radhiyallahu anha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin waj'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Rabbi salak bi hurma sayyidatna Khadija zawjat al-Mustafa ajjal lana bil farija wa rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.